Baba Askofu, katika kufunga hotuba yako umeniasa mambo ya kukataa kutukuzwa, nami nataka nikuahidi mbele ya umma huu kwamba hiyo si tabia yangu, na ninajitahidi kujishusha niwe sawa na wengine, maana utumishi huu kama mipango ya Mungu ilivyo, ameniweka hapa niwatumikie na sio nijitukuze kwenu.
Hiyo si tabia maana utumishi huu kama mipango ya Mungu ilivyo
Kwa hiyo nitawatumikia na nitajitahidi kujishusha, lakini pia nitajitahidi na Mungu anisaidie kuwa na hekima na uvumilivu na niwe na sikio la kusikiliza yale yanayosemwa na wengine. Nakushukuru sana Baba Askofu kwa maneno haya. Waheshimiwa mababa askofu na viongozi wa dini, Mheshimiwa Baba Askofu Niwemgizi alisema mambo sita kwenye hotuba yake, nami nataka nianze na lile la sita kwa sababu ndiyo kubwa kuliko yote. Jambo la sita, Baba Askofu alisema kumekuwa na matukio mengi ya mauaji na watu kujiua ambayo kwa kipindi hiki
yana siku hadi siku. Na ukweli ni kwamba takwimu zinaonyesha katika wilaya hii ya Ngara pekee mwaka 2020 kulikuwa na matukio 22 ya mauaji na mwaka 2021 kulikuwa na matukio 21. Aidha, mwaka 2020 kulikuwa na matukio matatu ya watu kujiua na mwaka 2021 kulikuwa na matukio mawili ya watu kujiua. Kuna sababu nyingi zinazofanya kuongezeka kwa matukio haya ya vifo na mauaji. Lakini yanapotokea mauaji huwa tunaunda tume ndani ya jeshi la polisi na nyingine kusema hebu chunguzeni sababu za mauaji. Ripoti zinapokuja wanasema wivu wa mapenzi, ugumu wa maisha, imani za kishirikina na mambo kama hayo. Lakini ukiangalia imani zote ya sababu zote hizi, wivu wa mapenzi, kuwania mali, kulipana visasi, imani za kishirikina, ugomvi wa kifamilia na msongo wa mawazo, sababu zote zinakuonesha kwamba watu kama ulivyosema Baba Askofu hawako karibu na Mungu.
Niseme kwamba nimefurahishwa sana na kauli ya Baba Askofu kwamba nyinyi viongozi wa dini ni sauti ya Mungu katika jamii, na hili hakuna anayeweza kulibisha, kwa sababu nyinyi ndio mmebobea kuvisoma vile vitabu na kusema maneno ya Mungu kwa watu. Kwa hiyo ni sauti. Niombe sauti hii itumike vyema. Na nimepata faraja kubwa Baba Askofu uliponiahidi kwamba wewe mwenyewe utaniunga mkono kikamilifu. Na unaposema wewe mwenyewe, najua sio wewe mwenyewe, ni wewe na kanisa na waumini mtaniunga mkono kikamilifu. Kwa hiyo nishukuru hilo, lakini niombe sana zile sauti zetu zitumike kukemea na kuonya pale mnapoona watu wanakengeuka, na kufundisha pale mnapoona watu hawaishi maisha yanayompendeza Mungu katika nyanja zote, kidini, kijamii, kisiasa, kitamaduni na kiuchumi. Hivyo niwaombe sana viongozi wa dini kuifanya kazi hii kwa muda wote, na sisi serikali tutaonesha njia. Kwa pamoja tunalaani sote kwa pamoja matukio ya mauaji na vitendo vyote vya ukatili na ukiukwaji wa haki za watu, ukiwemo ukatili wa kijinsia. Lakini niombe pia endeleeni kuonya kuwa Mungu anachukizwa na hayo maovu, na sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kutafuta njia sahihi au suluhu ya maovu haya ikibidi hata kubadili sheria au kutunga sheria mpya. Niwaahidi viongozi wa dini kwamba serikali, kama alivyosema waziri wangu, lengo letu ni kufanya kazi kwa karibu zaidi nanyi. Mtuambie, tuwaambie, tuone matatizo, mapengo, mapungufu ndani ya uendeshaji wa nchi yetu wapi yapo, na tunaweza kwendaje, kufanya nini ili kuondosha mapungufu hayo. Na kama nilivyosema, kama yataondoka kwa kurekebisha sheria, tutarekebisha sheria. Kama yataondoka kwa kurekebisha sera zetu, tutarekebisha sera za serikali. Muhimu wote tufanye kazi kwa pamoja. Napendelea kusema nchi hii haiendeshwi na mtu mmoja. Ni nchi yetu wote, na lazima kila mmoja kwa nafasi yake achangie katika uendeshaji wa nchi yetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na Tanzania salama, tutakuwa na nchi yenye utulivu na amani, tutakuwa na nchi ambayo utulivu na amani utatuletea kujenga maendeleo yetu, na zile kelele kelele za wananchi zitakuwa hazipo. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na maendeleo makubwa tunayoyapata, twende tufanye kazi pamoja ili tuitoe nchi yetu hapa ilipo, tuikuze kwenye hatua kubwa zaidi. Waheshimiwa viongozi wa dini, kulikuwa na swali hapa la nyumba ya mapadre, lakini kaka yangu Niwemgizi kasema ili nasema sema tu, kwa na mimi nakwambia sikio langu limesikia. Akasema sema jingine lile la kaka yangu Baba Askofu Methodist Kilaini la tarehe 19 Machi, si ndio kakaangu? Lakini kama mnavyojua siku hiyo ndio natimiza mwaka mmoja toka mmenikabidhi hili jukumu, na nitakuwa na kazi kubwa ya kuwaeleza wananchi katika hiki kipindi cha mwaka mmoja kitu gani kimetokea. Kwa hiyo siku hiyo nitaomba unisamehe, lakini nitakutafutia kiongozi wa juu aje akufanyie kazi yako. Kilaini oye! Mwisho kabisa ni shukrani zangu. Shukrani kwa mababa askofu wote mlioko hapa. Wakati mnatambulishwa nimeona mmetoka maeneo mbalimbali, Morogoro, Ruvuma, wapi kote, Dar es Salaam kote, mpaka ndugu yangu wa Zanzibar yuko hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 kwa kuja kuungana nasi katika shughuli hii.